Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi and big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali. Uko poa, uko fresh kabisa. Weekend yako imekwendaje? Na imani itakuwa imeenda vizuri sana, lakini kama haijaenda vizuri basi mshukuru tu Mwenyezi Mungu na kumuomba aweze kukuweka sawa. Usishangae weekend haijaenda vizuri, mtu anakuambia mimi sina pesa bwana, ndio maana weekend yangu haijaenda vizuri. Amka, pambana afu utapata. Usijali kuhusu hilo. Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kila kitu kitakaa sawa. Karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba, Bwana Ali Salehe Kiba, baba wa watoto watano sasa hivi. Unajua Alikiba bwana, da kama ananilive watu washinda kuelewa Kiba ni nini. Kuwa tu muwazi, mbona hili swala la ndoa yangu kama limekuwa mtihani? Tulikuletea story za kuvunjika kwa ndoa ya Alikiba. Kuna wengine walitukana, wengine wakasema hivi, wengine wakasema hivi, lakini kutoka katika familia ya Alikiba wakathibitisha ni kweli wawili hawa wameachana, na kwa mujibu wa familia yake ni kwamba wawili hawa kipo kitu kikubwa ambacho kiliokosanisha, na inasemekana kwamba ni yule mwanamke ambaye amezaa na Alikiba, anaishi kule China, anaitwa Devota Too Much. Kama umekuwa ukimfuatilia sana, mama yake na mtoto wa kwanza wa Alikiba, mama yake na Samir, ndiye chanzo cha ndoa ya Alikiba kuvunjika. Sasa Alikiba amefanya interview, kuna baadhi ya vitu alikuwa anazungumza. Kitu kikubwa sana ambacho amezungumzia ni kuhusiana na yeye kama yeye, kwa sababu watu wamekuwa wakisema anaringa, anavimba, anajisikia ni mtu fulani ambaye hataki kujichanganya na wengine, yani ni yule mtu ambaye yupo kivyake vyake sana, hata mambo yake anayofanya kivyake vyake sana, tofauti na wasanii wengine. Likitokea hili utamuona, likitokea hili utamuona. Sasa sijajua waliokuwa wakisema hivyo labda ni matukio mangapi hawajamuona au inakuwaje, lakini katika record na mujibu wa watu ambao wanasema Alikiba si mtu wa kujichanganya, hata kumuona katika msiba mara chache sana, yani ile misiba ya mastaa au misiba sijui hivi na hivi mara chache sana. Wengine wanakuwa ni kama pande mbili zinavutana. Wengine wanasema ni kwamba anahudhuria lakini si mtu ambaye anapenda sana public, ni mtu fulani ambaye anapenda private, yani hata kama akienda sehemu anaweza asipige picha. Unajua kuna muda mwingine mtu anatokea sehemu lakini hahitaji ile kujionyesha kwamba nipo sehemu. Mfano hai ukiangalia katika msiba wa Ruge Mutahaba utaelewa ni kwamba yaweza kuwa hawa ambao wanasema ni mtu ambaye anapenda private, hataki kujionyesha, wanaweza kuwa na maana kubwa ukifuatilia katika ule ya mazishi ya Ruge. Alikiba aliingia mle ukumbini. Kwanza zilianza story kwamba tutaona Diamond atamposti Ruge, Diamond itakuwaje, na kiukweli Diamond hakumposti Ruge. Unajua watu wakasema tutaona ataenda msibani au itakuwaje, lakini kweli siku ya kwanza kuonekana msibani, siku ya pili kuonekana msibani, ile siku ya tatu Dar es Salaam wanamuaga Ruge kumpeleka Bukoba, Diamond alitokea. Lakini kipindi watu wanasema kuhusiana na Diamond Platnumz, huku wengine wakawa na hoji msimkandamize tu Diamond Platnumz, Alikiba mmemuona? Maswali yakawa mengi sana, Alikiba mmemuona, Alikiba mmemuona. Na kiukweli mpaka muda huo watu wameanza kumzungumzia Diamond Platnumz. Hata ile siku ya mwisho Dar es Salaam wanaaga pale katika viwanja vya Karimjee, alikuwa bado picha ya Alikiba haijaanza kusambaa. Kwa kila mtu akanasema yani mliokuwa mnamsema Diamond, si bora Diamond ameenda, kwa sababu Diamond alienda msibani na alipofika msibani kwa kuweza kuingia pale kulingana na mujibu wa taratibu zilizokuwepo pale, alichelewa, kwa hiyo amewekwa pembeni kidogo. Na ukumbuke alienda hata mheshimiwa rais wa nchi ameshafika. Watu wakawa wanajiuliza yeye ni nani anaenda amechelewa kiasi hicho. Kwa hiyo Diamond akawa amefika pale msibani, lakini mwisho wa siku akaamua kuondoka na timu yake na bodyguard wake wakawa wameondoka. Stories zikawa nyingi sana. Sasa bora Diamond amefika lakini ameondoka. Je, huyo Alikiba wenu ambaye mnamtetea kwamba yes sijui na nini ameonekana? Lakini sasa ile kushangaza watu zikaanza kusambaa picha za Alikiba. Kumbe Alikiba alikuwa msibani tena, wengine wakawa wanatania anasema amevaa ushungi, alikuwa amevaa amefunga kiremba kile. Alikuwa alipokaa Mwana FA ndipo ambapo alikuwa amekaa Alikiba, alikuwepo pamoja na Salama Jabir. Kwa hiyo tukasema hivi kumbe Alikiba alienda msibani, mbona hata hajaposti? Lakini wasanii wengine walikuwa msibani walikuwa wameshaposti, wasanii wa filamu, wasanii wa Bongo Flava, yaani wasanii wa vitu mbalimbali, tuseme ma celebrities wengi walikuwa wameshaposti. Watu wakasema kumbe alikuwepo msibani lakini mbona hakuposti? Kwa hiyo ikaja ile inakuja ile point kwamba ni mtu fulani ambaye anapenda sana private, si kama wale ambao wanapenda public. Akienda msibani anaposti, akienda huko anaposti. Na mbali zaidi alienda hadi kule mkoani Kagera kumzika Ruge, ambapo hata Harmonize pia alienda, lakini Diamond Platnumz hakwenda. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka Wasafi wakasema wao walimteua Harmonize kuwakilisha, sio kwamba wangeenda crew nzima. Umeona? Kwa hiyo watu wamekuwa wakimsema anaringa, anavimba. Kwa hiyo muda mwingine wanasema anajisikia mimi ni mtu fulani, wengine wanasema hajui. Katika hajui kila mtu huwa na muono wake. Kuna wengine wanasema Diamond hajui, Alikiba anajua. Kuna wengine wanasema Alikiba anajua, Diamond hajui. Kwa hiyo ni unamwachia shabiki mwenyewe ambaye anapenda asikilize mziki wa nani. Sijajua kwa upande wako hili unalionaje, lakini mimi mwaga siku zote sitakage kuuliza hilo swali kwa sababu tushauliza sana mpaka imekuwa too much. That's why tumejitokeza kusupport kila ambaye anakuja katika macho ya Watanzania anafanya kitu kizuri, basi Sapotiwa, iwe ni ngoma ya Alikiba, iwe ni ngoma ya Diamond, kama niko hits basi inapigwa mpaka basi. Kwa hiyo sasa Alikiba amefanya interview na kuweza kusema kwamba anachukizwa sana na watu ambao wamekuwa wakisema anaringa na kuvimba, kitendo ambacho kinamuumiza muda mwingine, kwa sababu yeye yuko real sana, havimbi wala haringi, kwa mujibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakisema. Wanasema anajisikia, ananata, anajiona kama yeye labda anazo sana, kwamba mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amewachana wale wote ambao wanahisi yeye anavimba sana na kuringa kutokana na ustaa wake, kwa kusema watu hao wanakosea sana, kwani yeye yuko real sana tofauti na watu wanavyodhani. Alikuwa akipiga story na mwandishi wa habari alipoulizwa maswali kwamba vipi kuhusiana na tabia yako, watu wanakusema sana huko mtaani unaringa unavimba, akasema kwamba mimi niko real sana, ni kweli unaweza kunisalimia sijakusikia ukahisi kama naringa, au nikapita sehemu sijakuona nikawa sijakusalimia utahisi navimba, lakini mimi niko real sana, sina tabia ya kuvimba wala kuringa. Kiukweli ni kitu ambacho kinakuwa kinaniumiza muda mwingine, unakuta mashabiki wananizungumzia vibaya. Kwa hiyo amezungumza kitu kama hicho na akasema wale watu ambao wamekuwa wakimsema anaringa na kuvimba inabidi waache kitu, kwa sababu ni kama inaumiza sana kwa mtu mwingine. Unajua wanasema mtu unajijua mwenyewe, si ndio? Let's say mimi nikiwa sehemu labda sijakuona, afu unajua mimi kama sijakuona siwezi kukusemesha na kusemesha sijakuona. Saa nyingine sasa umeniona basi hata niite, kwa sababu mimi sijakusemesha umeniona, unasema fulani anavimba, nimemuona sehemu fulani anaringa kweli, hata hajanisalimia. Oh my God, ungenisemesha basi tukaona kwa kuringa kwangu au kuvimba kwangu kukaa kuko sehemu gani. Kwa mujibu wa Alikiba amesema kwamba yeye yuko real sana, lakini anashangaa wale watu ambao wanakuwa wanasema kwamba anaringa na kuvimba. Hapana, hayuko hivyo, kwa mujibu wake ameelezea hivyo. Sijajua kwa upande wako wewe kama mtazamaji YouTube channel yetu utalionaje hili, sababu umekuwa ni fans wake, umekuwa unamfuatilia toka anaanza mpaka leo. Unaweza ukadropisha comment yako. Unadhani haya aliyojibu Alikiba ni kweli aringi wala havimbi? Kwa sababu mashabiki hawa hawa ndio wamekuwa wakisema anaringa na kuvimba. Tuambie katika hili, ni kweli anayesema au ndio ile mtu anajikweza anajikosha tu kwamba si ndio hivyo bwana, wanasema naringa na vimba, lakini mimi wala najitetea kwa upande wangu. Kwa hiyo unaweza pia ukadropisha comment yako. Kulingana kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake, ni taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa takriban mwezi mmoja umepita, lakini taarifa rasmi ni kwamba Alikiba na mke wake wana tofauti kubwa sana ambayo ipo katika familia yao, na mpaka sasa hivi haijulikani ile ndoa inaelekea wapi, kwa sababu yule dada amerudi kwao nchini Kenya. Sasa hivi yuko nchini Kenya, Amina Rukesh au Amina Salehe, wengi tukimfahamu hivyo, yupo kule nchini Kenya. Kwa sasa hivi Alikiba anaishi peke yake, na yule dada aliondoka na mtoto, kwa sababu kama ambavyo unafahamu mtoto bado ni mdogo, si mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo yule dada aliondoka na mtoto kwa sababu mtoto bado ananyonya. So Alikiba yupo nyumbani kwake peke yake, anaishi mwenyewe, na yule mwanamke amerudi kwao Kenya. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba amerudi tu ana mambo yake, kwa sababu kama ambavyo unafahamu yule dada ni msomi na Alikiba alimtoa kule nchini Kenya, alikuwa akifanya kazi katika kampuni kubwa kubwa sana huko, ni mwanauchumi unajua. Kwa hiyo yaweza kuwa pia labda kuna business ambazo zimempeleka kule au kuna nini, lakini kwa mujibu wa watu wa karibu na familia ya Alikiba wanasema ni kweli ndoa ya Alikiba haiko sawa, lakini yeye amekuwa akiulizwa, anaruka anasema hivi na hivi. Jibu ambalo amejibu amesema kuhusiana na ndoa yake anaweza asizungumzie sana, lakini kwa mujibu wa familia yake ni kweli kwamba ndoa ya Alikiba Krishney haipo tena, mke wake ameshaondoka. Labda kama wataweza kukaa kama familia wayazungumze tena, basi ataonekana amerudi tena, lakini kwa mujibu wa watu wa karibu na familia yake na kwa mujibu wake namna ambavyo amekuwa akijibu hivyo, inaonekana ni kweli ndoa yake imevunjika. Kwa sababu kama mke wake yuko nyumbani angesema kwamba mimi mke wangu yupo, nyie mnaosema labda hayupo yuko wapi? Kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuwa haeleweki heleweki. Na hata ukipita katika peji ya yule dada kuna baadhi ya picha ambazo amezipunguza za mume wake pamoja ambazo amepiga pamoja, na kama utafuatilia vizuri hata picha za harusi yake karibu zote amezidelete katika Instagram page yake. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo hata labda ile chuki ndio imeingia ndani hadi anaenda kufuta picha za mume wake. Mimi na wewe tufahamu, sijui ni kitu gani ambacho kimempata mpaka amefikia hatua hiyo, lakini kwa mujibu wa familia ya Alikiba ni kwamba hii ndoa ilishaparaganyika muda tu, ni kwamba mambo yalikuwa bado hajafika katika mitandao, lakini ni muda yule mwanamke ameenda kwao. Siku zilizopita Alikiba alimposti mtoto wake akiwa na Governor Hassan Joho kutoka pale Mombasa. Governor Hassan Joho ni mtu wa karibu sana na Alikiba, ni rafiki yake Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz. Lakini mbali na hilo, Governor Hassan Joho ana ukaribu pia na yule mke wa Alikiba, na ndipo ambapo ndoa ya Alikiba kwa upande wa kiume ilifanyikia kwa kule Kenya kwa huyo Governor Hassan Joho. Sasa aliposti mtoto wake yule Kian, yule mtoto wake mdogo amepiga picha na Governor Hassan Joho, watu wakasema kwamba oh, ameposti sijui mtoto nini na nini, lakini jiulize yule governor yuko Kenya. Kwa yule mwanamke ni kweli yuko Kenya, na ndio maana hata yule mtoto alienda kupiga picha na Governor Hassan Joho wakiwa wote wako kule Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo kiukweli wawili hawa hawako pamoja. Hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekuletea kuhusiana na kuvimba na kuringa. Amekanusha, amesema yeye havimbi wala haringi. Sasa kazi kwako, niambie unadhani ni kweli maneno haya ambayo anayasema? Lakini la ndoa ndo hilo ndugu yangu. Watu wanasema oh, dada ulituringia sana Tanzania, unaijua wewe, utanyooshwa sijui nini. Jamani, hata nyoshwa na nani mwenzenu, mke wa mwenzenu. Mwisho siku ndo Hivyo Insta stories za mabango anaendelea kuposti, leo atachamba hivi, kesho atachamba vile, lakini mwisho siku ndoa kuishi ni bwana bwana. Lakini ndio hivyo, inabidi tuishi na ule msemo wa wahenga ambao unasema kwamba wapenda nao wakigombana waishike jembe ukalime, na ikifika siku wakipatana ubebe kapu ukavune, kwa maana Haya bwana, haya ndio mimi nilikuwa nimekuletea kwa siku leo katika mastori yetu tulionayo bwana bwana. King Kiba amesema kwamba ye haringi wala havimbi, ni vile ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia. Anasema yeye yuko real sana, lakini kuhusiana na ndoa yake ndio hivyo, mke wake kwa sasa hivi hayupo nchini Tanzania, amesharejea kwao nchini Kenya. Kwa hiyo da. Haya bwana, mimi sina mengi, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.